Wa Bipo TV, karibu sana tuzungumze na mtaalamu Dosa hapa. Mengi ya kimichezo ni kuhusiana na mchezo wa Mzizima Dabi ambao umechukua attention kubwa kwelikweli. Mwamuzi Ahmed Arajiga ni kama amejiweka kikangoni. Wachambuzi watoa neno kuhusiana na mwamuzi huyo. Hili limekaje? Karibu sana tuzungumze na mtaalamu Dosa. Bana Bipo TV.
Kwema.
Upo vizuri?
Niko poa, niambie.
Mambo yanasonga?
Mambo yanakwenda 100%.
Begi kubwa.
Safari.
Ah, kumekucha. Bana
Dar es Salaam nyeti nyingi she.
Ah, unaogopa kuibiwa?
Ah.
Bana sawa, tuendelee kwenye kile ambacho kimeendelea mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wanasema ya kwamba Ahmed Arajiga ni kama Simba wanamkosi naye. Baadhi ya mechi nyingi ambazo amechezesha yeye ni kama anawanyonga sana Simba. Ni kweli hii historia imekaa kwamba Ahmed anawanyonga sana Simba baadhi ya mechi, na ni kweli mchezo wa jana amewanyima Simba penalty?
Tuanzie mchezo wa jana, tuanzie kweli?
Tuanzie mchezo wa jana.
Mchezo wa jana, yes, very clear kabisa. Simba amenyongwa. Simba amedhulumiwa. Simba ameonewa. Bipo utakubaliana na mimi. Kwenye huu mpira wetu wa Tanzania, ukimwondoa Yanga, hakuna timu yenye mamlaka kuifunga Simba mara mbili zaidi ya Yanga. Si ukosea heshima ubora wa Azam, ila najua ubora mkubwa aliokuwa nao Simba Sports Club. Simba hii ambayo ikicheza na Wydad Casablanca bingwa wa Afrika, akicheza na National, akicheza na RS Berkane, akicheza na linapokuja swala la Simba kwenye vilabu vya ligi kuu NBC inakuwa ni changamoto. Na si kwamba hivi vilabu vya NBC ni bora kuliko vile vilabu vya CAF Champions League. Changamoto kubwa inaletwa na waamuzi.
Changamoto kubwa
inaletwa na waamuzi. Bipo utakubaliana na mimi. Leo Simba ana haki ya kulalamika, ana haki ya kugombana na watu, ana haki ya kusema kila analotaka kulisema isipokuwa matusi. Kwa sababu kwenye mechi mbili muhimu, mechi za maamuzi ndizo ambazo waamuzi walishindwa kumnufaisha Simba Sports Club.
Mechi mbili kubwa
za maamuzi. Kaichukua mechi ya Simba dhidi ya Yanga Zanzibar. Kamati ya masaa 72 ilikuja na taarifa ya wazi kwamba Simba alionewa, Simba alidhulumiwa. Lakini nenda kaangalia mechi ya jana Simba na nani? Na Azam. Kila mtu kaona, kila Mtanzania kaona, kila mdau wa mpira kaona kwamba Simba alistahili kupata penalty mbili. Penalty sio magoli, yes, tunakubaliana. Lakini kwenye penalty mbili huwezi ukakosa penalty mbili. Wapo wanaweza akakosa, lakini sio kwa wachezaji wa Simba. Penalty mbili ndani una Clatous Chota Chama. Penalty mbili ndani una Libasse Gueye. Una Innocent Aura, si ndio? Huwezi ukakosa. Lakini sasa marefa wameshaamua kuwa na mpango wao mkakati kwamba linapokuja swala hili ni lazima wawe upande wao, yes, ama upande fulani. Kwa hiyo tatizo kama hili linaharibu mpira wetu. Leo Simba anajivunia kupata mzabuni mpya ambao ni Jayrutty. Licha ya kazi kubwa aliyoifanya, wanataka matokeo. Kwa sababu Simba kipindi Jayrutty hayupo, Simba alipoteza mvuto. Jayrutty ameingia, amewabusti Simba, Simba wananunua jezi, Simba wanaingia uwanjani, Simba wanaipenda timu yao, lakini waamuzi wanawadhulumu, wanawanyonga.
Waamuzi
Hebu niambie, Ahmed atatueleza nini ile penalty Libasse Gueye dhidi ya Fontaine Mendes sijui? Au referee aojiwe atueleze definition ya penalty ni ipi?
Sahihi. Ningekuwa napata bahati ya kufanya interview tunge
Bodi ya ligi ikae na waamuzi, ikae na wanahabari, iseme jamani, baada ya mechi tunataka kuzungumza na waamuzi.
Wanapoelekea ni kubaya.
Na wao waamuzi watoe tathmini yao, kwa sababu kina Dosa na kina Kizinga wanaonekana wanapiga kelele, wanaonekana machawa. Sawa, tuwape jukumu hili la kufanya tathmini waamuzi wenyewe. Mimi naamini kama ingelikuwa waamuzi wanafanyiwa tathmini, alafu mwamuzi Ahmed jana angeojiwa, tusingesubiri kamati ya masaa 72 ifike.
Sasa umezungumza hapo kwa upana sana, lakini tuhamie sasa Kwa namna ambavyo watu wanamshutumu Ahmed Arajiga kwamba mechi nyingi anazochezesha anawanyonga sana Simba. Kwako wewe ulivyomfuatilia Ahmed Arajiga, ni kweli ana hiyo situation ya kuwanyonga Simba baadhi ya mechi?
Mimi sijafuatilia mechi nyingi ambazo kama inavyosemekana amewanyonga Simba. Ila mimi ninachoumia, kinachoniumiza ni Watanzania kuaminishwa kwamba Ahmed Arajiga ni refa bora.
Dosa, tuliweke hili vizuri kwamba
Ahmed Arajiga ni refa bora. Huwa mimi nakaa najiuliza, Ahmed Arajiga ubora anautolea wapi?
Ikiwa anafanya makosa.
Ili uwe bora lazima uonekane kwenye mechi kubwa. Ili uwe bora lazima timu kubwa zikikubali.
Sahihi.
Leo hapa hakuna shabiki wa Yanga yoyote atakayetoka mbele afu akasema kwamba Ahmed ni refa bora.
Mashabiki wa Yanga tena
Hakuna yoyote mwenye
akili timamu.
Hakuna atakayekuja mbele akasema Ahmed ni refa bora.
Kumbe
Sisi wenyewe Yanga kupitia zile zile peji zetu za habari rasmi tushai kutoa taarifa ama statement kwamba Ahmed hatumtaki achezeshe mechi zetu.
Nakumbuka ile kwa dabi ile Kigoma.
Na ilikuwa ni dhidi ya Simba.
Yanga akashuka na
Statement ile inatuonyesha kwamba Yanga wenyewe pia tumkubali nani? Ahmed. Na kwa nini hatumkubali? Kwa sababu ana tabia za hovyo.
Kwa nini Ahmed Arajiga akubaliki?
Ana tabia za kushindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Leo Tanzania mtu mwenye kupenda mpira kila mtu anaumia kwa maamuzi aliyofanyia jana.
Na Simba wameposti pale, hawajaandika caption yoyote, wamesema natumai kila mtu ameona. Hawajataka kuandika mambo mengi.
Wangesema mwenye akili timamu. Kwa sababu kila mtu atakosea. Kuna watu wengine ni vipofu, wana macho lakini ni vipofu wapo. Leo unakuta shabiki anakuambia sije kuona refa bora kama Ahmed. Ubora Ahmed unakujaje? Refa bora afungiwi, refa bora pigwi suspend. Refa bora wewe unapepea tu namna hii. Kila mechi una rais na unafanya vizuri.
Ni kama amewakosesha Simba alama 3 kwenye mchezo wa jana.
Binafsi mimi naamini kwenye zile penalti mbili Simba angepata hata penalti moja na Simba angemaliza mechi.
Mbio za ubingwa huenda ndizo zinafanya haya yote kutokea, kwa sababu tunaelekea duru la lala salama, duru la nani kuwa bingwa wa ligi kuu.
Wakati mwingine unaweza ukasema marefa wanakuja na mechi zao zidi, matokeo yao zidi ya Simba. Kwa sababu hata yule refa alochezesha mechi ya Yanga na Simba Zanzibar hakuwa Ahmed. Lakini ukikaa ukifanya tathmini unaweza ukasema kuna mkakati maalum ambao marefa wanakuja nao kwenye mechi za Simba.
Dosa?
Yaani to be honest kabisa.
Kwamba
Kwa sababu watazamaji wengi hawafuatilii hizi mechi zilizokuwa kwenye level ya standard. Wengi tunakuwa na attention kwenye mechi ambazo zina maamuzi kama mechi ya Yanga vs Azam, Yanga vs Simba, Simba vs Azam, sijui umeelewa vizuri. Kwa sababu ni mechi ambayo wawekezaji wanajua mimi nimewekeza kwa ajili ya kushinda mechi kama hizi. Wachawi wanajua yes, hiki kipindi chetu cha kula kwa sababu hizi ndio mechi zetu. Waganga wanaamini ili sisi tule ni kwa ajili ya mechi hizi. Wewe unafikiri Yanga ama Simba ama timu nyingine Azam wanaweza kufanya mambo mengine kwa hiyo mechi ya Namungo? Hamna. Lakini ukiangalia vizuri mechi nyingi za maamuzi Simba amenyongwa na Simba ameshindwa kunufaika kwa sheria 17 za mpira wa miguu.
Umemwona meneja wa Simba Patrick Loimam ni kama amekingia ni kama amelichachamia ili jambo kweli kweli na kusema kuna watu watotoka uwanjani kwa hii style tunaenda nayo.
Lengo lake ni waamuzi. Hakumaanisha mtu mwingine, ni waamuzi. Unajua inauma, inaumiza, dipo, inauma, inaumiza. Unasajili mchezaji zaidi ya milioni 500. Mchezaji amekuja kwenye ubora wake, lakini mwamuzi anaenda kwenda kuondoa ubora wa mchezaji. Kwa hiyo kauli ile inawezekana ni kama tishio, lakini kauli ile inapaswa marefari wajitathmini sana kupitia kauli ile. Tunaamini tuna serikali ambayo ina ulinzi mzuri, serikali ambayo ina amani, lakini unakuja jiuliza itakuwaje siku mashabiki wa mpira Tanzania wakichoka alafu wote wakiingia uwanjani Itakuwaje?
Itakuwaje?
Je, vyombo vitaweza kuwadhuru wananchi wao? Ni jibu ambalo haiwezekani. Kwa hiyo waamuzi, ili tusifike huko, ni lazima wakae wajitathmini, Watumie sheria 17 za mpira wa miguu walizopewa kwa ajili ya kuendesha mpira wetu. Vingine hazina amani sijui nini, lakini wanachoka. Leo mashabiki wa Simba wanalalamika kwa namna walivyoonewa, na sio uongo, wameonewa kweli. Mimi nasubiri kamati ya masaa 72.
Unatumai Ahmed Arajiga atawekwa kikangoni na kamati ya masaa 72 na kufungiwa?
Bipo, trust me. Ahmed hawezi kupona kwenye hii kamati.
Dosa?
Ahmed hana sababu yoyote ya kupona kwenye hii kamati.
Lazima aliwe kichwa.
Lazima. Ni aibu kwa mwamuzi kama yule kurudi kwenye bani mara kwa mara. Lakini sasa ili heshima ifuate mkondo wake, twende vile
Kipunda punda.
Kipunda punda. Umepewa dhamana, umepewa hadhi kuchezesha mechi kubwa, nenda kasimamie sheria. Leo kila mtu anazungumza kwa sababu wewe ndio umekuwa sosi ya watu kutokupata ushindi.
Sawa, tumalizie na hili. Mbio za ubingwa wa ligi kuu, namna ambavyo mambo yanakwenda zimeongezeka sasa. Baada ya kutoka moja zimefika tatu.
Mbio bado ziko wazi. Yaani kwa suluhu ya Simba ya jana, huwezi ukaenda public ukasema kwamba Yanga ni bingwa. Hapana. Wala huwezi ukasema Simba sio bingwa. Hapana. Mimi naamini zipo mechi ambazo Yanga atadondosha alama kwa namna yoyote, na zipo mechi nyingine ambazo Simba naye pia atadondosha alama kwa namna yoyote. Kwa hiyo ni vema tukaheshimu michezo iliyobaki. Ni vema tukaendelea kuamini. Ligi ni marathon. Mwisho wa mwisho ndio tutakwenda kupata bingwa ambaye amestahili kupatikana. Lakini ni lazima tuwakumbushe waamuzi. Waamuzi wanatufanya sisi wadau tunashindwa kupenda mpira sasa hivi. Tunashindwa kuamini mpira hivi sasa. Tunashindwa kuwekeza kwenye mpira kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye kwenye watu 22 yeye ndo mtu ambaye anashindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Bana, tuweke nukta, tumezungumza mengi na mtaalamu Dosa hapa, natumai next time ndugu yangu. Shukrani sana.
Asante sana Bipo TV.